Karibu Tuzo Online.
Tumefurahi tumeshinda basi.
Eh?
Tumefurahi tumeshinda. Mechi ilikuwa ngumu, mechi nzuri, mechi ya hadhi ya ligi, basi tumeshinda. Tunamshukuru Mungu.
Ushindani mkubwa, lakini pia mkipata alama tatu katika uwanja wa Meja ambao umekuwa ni uwanja mgumu kwa timu mbalimbali, mlitarajia matokeo haya?
Ushindani mkubwa. Ya muhimu sana. Sana sana. Tutarajia kushinda kwa sababu tuna timu nzuri, lakini JKT wametupa game nzuri sana. Ni game kama hizi ukienda mechi ya kimataifa angalau unaweza kushinda kwa sababu game nzuri.
Mi nataka kusikia kutoka kwako namna ambavyo Simba tumeona imebadilika tukifananisha namna ambavyo ilianza msimu. Kama viongozi mlitengeneza maono gani kuiona Simba hii ambavyo tunaiona leo?
Sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu hatukupanga kubadilisha kocha. Kocha aliamua kuondoka mwenyewe, tukabidi tutafute kocha wa haraka. Ndio huyo bwana amekuja na fiti na falsafa ya Simba. Kwa hiyo wana Simba wataendelea kufurahi, na mimi naamini ndani ya miezi miwili mitatu tutakuwa na Simba bora zaidi ya hii.
Mmeridhika na Simba hii kwa sababu inacheza vizuri, kila kitu kwa vizuri, au bado kuna
Bado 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 bado, hata kocha mwenyewe anajua bado.
na haya anazungumza kwamba timu bado, lakini ushindi huu ambao mmepata kwenye mechi za ligi, ushindi 100% una maana gani kwenu kwenye mbio za ubingwa?
Haya, bado timu bado. Ubingwa mapema sana, mapema sana. Hata ndio kwanza mechi ya tatu, huwezi kuzungumzia ubingwa bado sana.
Lakini kuna namna mmeridhika na namna timu ambavyo inaenda.
Hatujaridhika bado, timu inatakiwa ijengwe iwe bora zaidi ya hii.
Bwana Simba leo kila mtu anafurahi tosepeli makasi. Nifurahi sana ngala sepeli makasi.
Sepele makasi
Keba na sepeli makasi master na ngaya.
Simba huyu anang'ata,
Keba na anang'ata. Alafu ile kidonda nayo anaing'ata.
watu wakajua mna sare leo.
Kweli Simba hii kuifikiria masare. Simba hii. Simba hii.
Ya Dimitri Pantev.
Ona ile sabu zinafanyika pale, watu wanaingia wanaweka goli mbili, tunachukua pointi tatu. Hamuna kazi ngumu kama kuchukua pointi tatu jeshini.
Yaani umekuja jeshini uchukue alama?
Yani afande kaekwa ndani ndio hii.
Sema wale jamaa timu wanayo.
Afande kaekwa ndani afu hamuna dhamana ndio hii.
Alafu Simba mnaondoka zenu.
Taratibu taratibu, malembe malembe, tambola kama malembe okokoma. Wewe tembea taratibu unafika tu master na ngaya.
Mechi Master Wangai. Mechi tatu ushindi 100%.
Asilimia ya juu sana. Tumefurahi sana. Sio ndio watu furahi sana. Si unajua hizi maeneo. Kwa tunatoka tukifika Tegeta ndo tutavua mashati manini. Huku na furaha unaiweka mfukoni, unaikosema tu thanks thanks.
Moyoni kwanza.
Ukifika Tegeta sasa ndo furaha ya kuvua mashati, ya kushangilia timu yenu mbovu, ndo tuna kule hapa.
Nani sasa timu yao mbovu? Nani timu yao mbovu?
Si ambao tunawafunga leo. Hapa hatuwezi ongea sasa hivi. Hatuwezi ongea mazingira. Njoo tufanye interview Tegeta kwenda mbele kule.
Tegeta. Kuna watu wanasema Simba ni baskeli ambao tunatangulizwa mbele. Moto wa mabua.
Wanani? Wanani? Ambao sasa hivi wana kiwewe.
Hiyo unasema wewe sasa.
Wana kiwewe. Si unaona makundi zao kule waliko. Si unaona
Kiwewe gani sasa bwana?
wamepagawa na kundi ambao wako nayo international.
Mbona wanasema wanapita nyepesi ile kundi?
Ile kundi wasipojua Kiarabu, hamna mtu atajua tena. Wasipojua Al-Fatiha, Qul Huwallahu, Suratul Ikhlas, wakina Jobu wasipojua basi hawatajua tena Kiarabu.
Kwa pale watajua Kiarabu hata kwa nguvu.
Unatoka Algeria unaunganisha Morocco, unatoka Morocco unaunganisha Misri, usijue Kiarabu hiyo za nani? Yaani hii ndio msimu ya kujua Kiarabu. Wasipojua Kiarabu, Qur'ani na kitu hawatajua maisha yao yote. Kwa ndugu zetu wamepelekwa madrasa kinguvu. Yaani ile kundi ni wamepelekwa madrasa kinguvu, kwa lazima usitake.
Kwa lazima utake. Bwana Master Langai.
Inaitwa almadrasat haq.
Utake usitake.
Yani hiyo madrasa ni haq.
Sema Simba mnatamba.
Timu tunayo.
Uwanjani vibe kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 ni oyo.
So si tunayo timu, benchi panayo watu, ndani wanayo watu, walio jukwani tunayo watu, walio majeruhi watu. Simba hii usiwe na raha. Kila kona tunayo watu, kuanzia majeruhi juu ya jukwaa, wote tunayo watu wachezaji.
Hatari hiyo.
Akeba.
Nyama Simba na nguruma.
Ngoja niwahi Tegeta nikashangilie.
Bwana Tegeta Bwana, shukrani sana.
Merci.
Mpanzu Kibisawala, moment ambazo anapitia ni moment za kawaida. Unajua mnaofanya transformation, maana yake mabadiliko ya benchi la ufundi, usajili wachezaji utakuwa na kiwango kile kile. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala ni mmoja wa wachezaji best wa kutegemea ndani ya klabu ya Simba, lakini hapa katikati akawa na ups and downs, ni kawaida kwenye modern football. Na unaona now he is back. Leo unaona ambao amecheza kwa weight kubwa, the difference yake leo kubwa, amekimbia kilomita 14 alivyoingia uwanjani, ameingia kipindi cha pili, lakini ndio amekimbia kilomita 14.5. Lakini angalia accuracy yake, pasi ambazo amepiga nyingi zimefika mguuni, lakini angalia chance ambazo ametengeneza za hatari ni chance tatu, lakini amekosa chance moja yeye na goalkeeper. Maana yake ni pressure mchezo, unaelewa vizuri, huwezi kumhukumu. Lakini mchezaji ambaye ameisumbua sana defense, eneo la ulinzi la JKT Tanzania leo lilikuwa linapata heka heka kila baada ya dakika mbili kwa sababu ya uwepo wa Elie Mpanzu Kibisawala, kwa sababu ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kukimbia na mpira, maana yake dribbling rate with speed with anticipation kuna maeneo ya kushoto na kulia ni mzuri, anaweza kurotate, anaweza kutengeneza nafasi na anaweza kufunga, ndicho ambacho kimetoa faida. Kwa kushoto una Elie Mpanzu Kibisawala, kulia una bwana mdogo Abraham Morris, maana yake una maeneo mengi ambayo unaweza kutumia kupitisha mpira kule attacking phase, transition, unaona vizuri. Kwa hiyo maana yake leo tumekuwa wazuri hasa kipindi cha pili, mara baada ya kuingia substitution hatari kama Alassane Maodo Kante, Abraham Morris, Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Jonathan Sowah ndio ambao amekuja kutupa magoli.
Tumzungumzie Sowah pia kidogo, miongoni mwa
Sowah ni mchezaji mzuri na ni goalgetter mzuri. To me niliwaambia this man hahitaji nafasi tatu ili afunge hat-trick. Anahitaji nafasi tatu tu kufunga hat-trick, na umeona leo kapata nafasi yake moja akascore goli, nafasi ambayo ilikuwa ni ngumu, ambao washambuliaji wengi hawawezi kufunga, lakini yeye the Black Lion, moja ya washambuliaji hatari ambao tunao ligi kuu Tanzania bara, kapata nafasi moja ametupa ushindi, na tumemwimba jukwani pale Sowah, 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 Sowah. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni CAF Champions League na kimataifa tarehe 23 tunaanza na Jonathan Sowah tulipoishia. Kwa hiyo kimsingi tuna timu nzuri ya kujivunia. Wana Simba watambe. Simba tambeni, tambeni, tambeni. Simba haina mpinzani. Hii timu hii nawaambieni, kuna watu hawataita timu uwanjani kwa timu hii ya Dimitar Pantev.
mara.